Kama ilivyo ada kupitia hapa Mandai TV unapata elimu mbalimbali za afya. Na leo mtaalamu Mandai amekuandalia somo kuhusiana na kukoma kwa hedhi, na somo hili linasoma kwako na mimi Sigifridi Sebastian Kiawike. Karibu nikusomee nikufafanulie kwa kina somo hili. Katika umri fulani wa mwanamke, hasa kuanzia miaka 45 na kuendelea, hutegemeana na mwanamke, hedhi hukoma. Baada ya hali hiyo, shughuli zote za uzazi hukomea pia. Mayai yote ya uzazi husinyaa na hayawezi kuwa tena na manufaa ndani ya mwili wa mwanamke. Kipindi cha kuacha kuingia hedhini hutofautiana kati ya mwanamke mmoja na mwingine. Kwa wengine hedhi hukoma ghafla bila dalili zozote za awali, na kwa mwingine huchukua hadi mwaka mmoja kwa kuambatana na matatizo ya aina mbalimbali. Matatizo hayo ni pamoja na kukosa hamu ya kula chakula, kuwa na njaa kupita kiasi, kuumwa kichwa mara kwa mara, kuumwa mgongo, kupungua uzito, kunenepa sana, kusikia kizunguzungu na maumivu makali ya viungo vyote mwilini. Matatizo yatokanayo na hali ya kukoma hedhi hayana tiba kamili. Mhusika ni vema aikubali hali hiyo na ikiwezekana amwone daktari pindi tatizo linapoona kumzidi. Kama una tatizo lolote la kiafya, karibu kwenye kituo chetu cha kutolea huduma kilichopo Ukonga Mongola Ndege, Dar es Salaam. Tunamjali mgonjwa yeyote yule ambaye anakuja katika kituo chetu. Tunatumia tiba lishe, virutubisho asili kuondoa changamoto mbalimbali za kiafya zinazomsumbua binadamu. Acha kuteseka na maradhi yaliyoshindikana, ama piga simu namba 0745 900 600 iwapo unataka ufafanuzi wa jambo, namna ya kufika katika kituo cha kutolea huduma. Pia unaweza kutembelea TV ya Mandai TV online ili ujifunze kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian mwana wa Kiawike, na leo nimekuletea moja ya kitu ambacho kinasumbua watu wengi hasa wakina dada kuhusu ukomo wa hedhi. Mimi sina cha ziada kupitia hapa Mandai TV.